Rais William Ruto amewataka makatibu wapya waandamizi kufanya kazi kwa uadilifu ili kumsaidia kutimiza ahadi alizowatolea Wakenya. Hata hivyo, hatua ya rais ya kuwaapisha makatibu pasi na kupigwa msasa na bunge imezusha tena mdahalo wa kisheria, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ibrahim Karanja.
Pindi tu spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alipomwondolea vikwazo katika uteuzi wa makatibu waandamizi, Rais William Ruto mapema Alhamis alishuhudia kuapishwa kwa makatibu waandamizi 50 aliowateua.
You did not make a statement. You took oath. And I expect you to take the oath you have taken this morning with the seriousness it deserves, with the seriousness any solemn oath deserves.
Hatua hii sasa ikikamilisha kuundwa kwa serikali ya Kenya Kwanza.
I even went out of my way to appoint people who may not have necessarily voted for me, because the elections are behind us.
Hata hivyo, hatua hiyo imeanzisha mdahalo wa kisheria haswa kutokana na amri ya Mahakama Kuu mwaka 2021. Katika uamuzi wake kwenye kesi iliyopinga uteuzi wa makatibu waandamizi wa serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, Jaji Anthony Mrima alieleza kuwa, na ninanukuu, "Rais anaweza tu kuwateua watu katika nafasi za makatibu katika wizara na makatibu waandamizi iwapo watu hao wameorodheshwa, kupendekezwa na Tume ya Huduma kwa Umma na iwapo wameidhinishwa na Bunge." Hata hivyo, hilo halijafanyika, mawakili wakisema ni kutokana na bunge kutobadilisha sheria kuoana na uamuzi huo.
Public Appointments, that is Parliamentary Approvals Act, which envisages that any office created under the Constitution or other any written law which requires to be approved by Parliament before appointment must be so done before it, that approval must be done before that person takes over office. The Chief Administrative Secretary's office is not a creation of the Constitution or any other law. It is merely an establishment by the Public Service Commission. So that as such, in my view, it would not require necessarily to be approved by Parliament. Having said so, if it would not require public approval by Parliament, then in my view again, that office did not even require to go through the procedure of swearing in.
Huenda rais akajipata pabaya vilevile kwa sababu alizidi idadi ya 23 iliyotangazwa na Tume ya Utumishi kwa Umma PSC kuambatana na barua ya aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua. Hii leo Jaji Hedwig Ong'udi alisema kuwa kesi iliyopinga idadi ya watu 50 walioteuliwa na rais ilikuwa imepitwa na wakati, kwani waliapishwa kabla ya maelekezo yoyote kutolewa kotini.
The appointments of 51 CAS or CASs that has no constitutional basis.
I, Rael Chebichi Lelei, being appointed a
Upande wa upinzani pia umekashifu uteuzi wa rais, huku mashirika yasiyo ya kiserikali pia yakitoa msimamo wao. Ibrahim Karanja, NTV.